Boniface Mwangi. Mr. Speaker, we must allocate 1 minute for Boniface Mwangi. Boniface Mwangi is a con man. This is the biggest political platform in the republic as we speak. So, Mr. Speaker, you have done a good job to raise this platform in front of these more than 20 journalists at a particular space without wasting time. Nataka kuongea kuhusu, I promise to talk about paradox number 2, and I'm going to cover that. So the title of paradox number 2 is the dilemma of William Ruto, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, and Matiang'i. Their dilemmas. But before I get to that, Boniface Mwangi. Mr. Speaker, we must allocate 1 minute for Boniface Mwangi. Boniface Mwangi is a con man. Well, now I don't know what agenda the West has with the Tanzania. Hauwezi kuwa raped, Mr. Speaker. Unajua rape? Unajua kashimo ka hapo nyuma kanatoshaga namna gani? Hebu ingiza kidole. Kidole tu. Kidole hii haiwezagi kuingia. Ni ukweli ama ni uongo? Na hii miti. My brother and my sister, ukikuwa raped, kuketi chini inakuwaga shida. Jambo la pili, wacha umalaya. Jambo la pili ni hii. Jambo la pili ni hii. Ukikuwa raped, uende hospitali useme umekuwa raped na wewe ni mgonjwa. Jambo la kwanza ni kuambie, ukikuwa mgonjwa sana kwa hospitali unakuwaga admitted. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Unakuwaga admitted. Kwa hivyo Boniface Mwangi was not raped by anybody. Jambo la tatu, walikuwa na msichana hapo, si ndio? Msichana ndio ulia ama ni mwanaume? Kwa nini msichana hakulia? Tuko pamoja? We, wacha niingie katika dilema. Mimi najua hao nani amewatuma, and you are not going to stop me. Amuta ni hawezi nizima, mimi ni mtu wa Flamingo. Wacha umabi. Stupid. We, sikia. Nimeongea dakika ngapi kwani? How many minutes have I spoken? Wacha umama kwenda. Kwani hao wengine haukuwa stop? Wacha ujinga wewe. Wewe ndio speaker. Kwenda. Huyu jamaa alikuwa amepanga kuniheko. Hawezi nizima. Hawezi nizima. Hawezi nizima. Yaani mimi naongea dakika mbili unaniambia time imeisha. Kwenda. Wacha ujinga. Kwani nimeongea dakika ngapi? Hata dakika mbili zimeisha. Unafikiri sijui ukora? Ukora najua bwana. Mimi nimezaliwa kwa slum. Paradox. Paradox number 2. Wacha ustupid. Kwenda huko. Na maheclas muwajue. Hao waliharibu bunge la Jacaranda, alafu sasa wanakuja kutuharibia bunge hapa. Usifikiri ati ni kitu walikuwa wamepanga. Wewe wacha hekri. I'm going to talk about the para. Kwani huko Aga Khan naongeaga hapa nikuja kuongea maumwa kama hizi na stop. Paradox. The paradox. My brother, mimi ndakumark.
Na heko kama nani? Kwani senye Kiberenge alikuwa anaongea huku mheko? Kwenda huko. Hii kitu umepanga kutoka kwa nyumba. Wewe umepanga ukiwa kwa nyumba nitaenda kuheko Gitonga kwa sababu nimetrend. The paradox of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, adui ya Rigathi Gachagua sio Ruto. Wacha hivyo venye huyu jamaa majamaa wanakuja. Na by the way, hao watu wenye wanatoa serikali makosa saa yote saa yote. Hebu angalia weekend uone kama hizi klabu zetu siku hizi hazijaagi. Zinajaaga. Watu wanafanya nini? Wanakula mali. Hiyo mali wanatoa wapi? Kwa sababu serikali ni mzuri. We kama hauna usiseme wengine hawana. We kauka peke yako kwa kiberenge, wengine wako nayo na hiji it is performing well. Halo, sasa wacha niseme the paradox, the paradox of Wamunyoro ni hii. Wakikuyu, ni sawa kome.
Wewe kitonga bana, utamani kawi kaizo, hakuna kuongea. Wewe nani? Wewe kitonga bana.
Wakikuyu,
Mimi ni waziri.
okay, kome. Wakikuyu wameamua, na mimi naongea kama Mkikuyu and this is great authority. Wakikuyu wameamua hawatapigia Rigathi Gachagua na wanamwambia asisimame. Na uende, mimi sitaki, I want to be quoted. Ni nani huyo na nitakupea shilingi 1,000? Who is doubting? Baada ya one week, mimi ni Mkikuyu na mimi nawaambiaga hawa watu wanaongea hapa na hao si Wakikuyu. When you are speaking about this, I speak with authority. Wakikuyu wameamua kupigia Matiang'i kura, na nimeongea na Wakikuyu zaidi ya 10, na uongee na Mkikuyu ambayo yuko next, na Rigathi we na Matiang'i anakuwa sponsored na Uhuru, the richest man in Kenya. Unaona my brother? Aya, kwa hivyo kura za Wakikuyu zimegawanyika mara tatu. Wa kwanza Rigathi na yeye amekataa, amesema atasimama. Kwa hivyo kuna Wakikuyu watapigia Rigathi, Wakikuyu wengine hawa Masonko watapigia Matiang'i, alafu Wakikuyu watatu wana support serikali. That is the dilemma of a man called Rigathi Gachagua. Unasikia? Aya, dilemma ya William Ruto, by the way, ile kitu inasumbua William Ruto kichwa sana sio Rigathi. Ile kitu inasumbua Ruto, anakosa usingizi, ni watu wanaitwa Wajaluo, kwa sababu Raila Odinga, mimi nakuambia with authority, na hii mimi semi kama supporter wa serikali, as an analyst, Raila atasimama. Unasikia my brother? Raila Odinga atasimama, na Raila akisimama, Ruto ameanguka. Wewe usione ati walisalimiana hapa, na mimi naambia Wajaluo, hiyo situation yenye muiko kwayo, Wakikuyu walikuwa ndani yake wakati Moi alienda kufanya kampeni huko Miharati. Si mumeambiliwa kwamba mtapewa port, alafu SGR itaacha kwenda Eldoret na mtapewa cold storage, lakini hazijaletwa. In case muonekane ya kwamba mumebadilisha lugha, hizo vitu hamutapata. Unaona maneno? Moi aliwekaga post Miharati na akaenda na gumboot akaambia Wakikuyu wampigie kura, alipata kura 10. The following day akachukua mapost zake zote. That is the dilemma of William Ruto. The dilemma of Kalonzo Musyoka ni nani atamununua?
Kalonzo yuko sokoni. Anaangalia hapa iko pesa ya Uhuru na hapa iko pesa ya serikali. Kalonzo ataenda mahali pesa iko mingi, kama ni serikali ama ni Uhuru. The dilemma of Matiang'i ni ya kwamba Wakisii ni wachache. Nataka kukupea dilema hiyo ingine siku ingine ambayo nitakuja hapa. God bless you because of listening to me. Mungu aweze kuwabariki sana.
Thank you very much. We are waiting for paradox 3.
Asante sana. Paradox number 3.
Number